Afande Maimuna Abduli Omari, cheo changu ni koplo wa polisi ambaye ni afisa dawati la jinsia na watoto kwa wilaya ya Kasulu. Kwa kuanza tu, nitatoa takwimu za ukatili wa kijinsia ambazo ziliripotiwa katika dawati la jinsia na watoto wilaya ya Kasulu kwa mwaka 2017, 18 pamoja na 2019 kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Mei. Kwa mwaka 2017 tulipokea kesi za kubaka 53. Kwa mwaka 2018 tulipokea kesi za kubaka 46 na kwa mwaka 2019 Januari mpaka Mei tulipokea kesi 24. Kwa kesi za kulawiti mwaka 2017 tulipokea kesi 15, mwaka 2018 tulipokea kesi 2 na mwaka 2019 Januari mpaka Mei tulipokea kesi 6. Kesi za kutupa watoto kwa mwaka 2017 zilikuwa 6, mwaka 2018 ilikuwa 1 na mwaka 2019 mpaka mwezi Mei tulikuwa hatujapata kesi yoyote. Wizi wa watoto mwaka 2017 tulipata kesi 1, mwaka 2018 tulipata kesi 1 na mwaka 2019 mpaka mwezi Mei tulipata kesi 1. Kutelekeza familia mwaka 2017 tulipata kesi 35, mwaka 2018 tulipata kesi 38 na mwaka 2019 tulipata kesi 19 kuanzia mwezi Januari mpaka Mei. Kutoa mimba mwaka 2017 hatukupata kesi, mwaka 2018 tulipata kesi 2 na mwaka 2019 mpaka mwezi Mei hatukupata kesi. Kubaka kwa kundi mwaka 2017 tulipata kesi 6, mwaka 2018 tukupata kesi na mwaka 2019. Kumpa mimba mwanafunzi mwaka 2017 tulipata kesi 22, 2018 tulipata kesi 22 pia na 2019 tulipata kesi 21. Kuajiri watoto mwaka 2017 tulipata kesi 3, 2018 hatukupata kesi na mwaka 2019 hatujapata kesi. Kuoa mwanafunzi mwaka 2017 tulipata kesi 3, 2018 tulipata kesi 8 na 2019 mpaka mwezi Mei tulipata kesi 3. Jumla kuu ni kwamba mwaka 2017 kwa makosa yote ya ukatili ambayo yalipotiwa kwa polisi wilaya ya Kasulu ni makosa 485 na mwaka 2018 ilikuwa 589 ambayo inaashiria ongezeko la makosa hayo, na mwaka 2019 Januari mpaka Mei yalikuwa makosa 196. Changamoto kubwa ambayo inapelekea ongezeko la makosa haya ni kukosekana kwa uwajibikaji kuanzia ngazi ya familia, jamii kwa ujumla, na halmashauri kwa ujumla, naweza nikasema, kwa sababu wazazi wanapokuwa wamefanikiwa kupata watoto hawachukui ile jukumu la ulezi wa watoto kuanzia siku ya kwanza. Mzazi anapofanikiwa kupata mtoto tu, basi anajua atakuwa tu kwa neema za Mungu. Kwa hiyo tunakuja kukuta watoto wengi wanajiingiza katika vitendo vya uhalifu ambao tunatafsiri kama watoto waliokinzana na sheria, lakini pia wanakuwa wahanga wa matukio haya kwa sababu ya kukosekana kwa uwajibikaji kuanzia ngazi ya familia mpaka jamii kwa ujumla. Changamoto nyingine ambayo tunaona inachangia kuwepo kwa ongezeko la vitendo hivi vya ukatili ni kukosekana na ile tabia ya kuwajengea uwezo watoto wetu. Wazazi hatusemi na watoto. Tunaona asilimia kubwa ya watoto ambao wanafanyiwa ukatili ama wanashiriki katika kukinzana na sheria, wengi wanakuwa hawajui taratibu ama namna gani ya kuishi. Kwa hiyo anavyokwenda yeye anaona ni sahihi, kwa sababu mzazi hakubahatika kumjengea mtoto wake uwezo ajue kipi kizuri na kipi kibaya. Changamoto nyingine tunaona kwamba ni uelewa mdogo katika jamii yetu. Watu wengi hawana elimu inayohusiana na masuala ya ukatili. Ni baadhi ya sehemu tu ambazo tunabahatika kwenda kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili. Kwa hiyo mtu mwingine hata akiona kitu ama tukio linahusiana na masuala ya ukatili hafahamu kama lile jambo linatakiwa lifike katika ngazi husika, kwa maana labda ya polisi, ustawi wa jamii ama chombo chochote cha serikali ili aweze kupata msaada wa haraka. Kwa machache hayo, takwimu za ukatili wa kijinsia ambazo ziliripotiwa kwa mwaka 2017, 2018 mpaka Januari 2019 mpaka mwezi Mei.
Sana ya ulawiti, Ubakaji, mimba za utotoni, ndoa za utotoni na ukatili. Kampeni hii tunayoizindua leo itatekelezwa katika mikoa minne ambayo ina kiwango kikubwa cha ukatili zaidi ya wastani wa kitaifa ambao ni 40%. Tunazindua hapa Kigoma, lakini kampeni hii kwa Kigoma itatekelezwa katika wilaya tatu: wilaya ya Kasulu, halmashauri ya Kasulu mjini, Kibondo na Kakonko. Kwa mkoa wa Mara tutatekeleza kampeni hii kwenye wilaya mbili, Tarime na Bunda. Kwa mkoa wa Shinyanga tutatekeleza katika wilaya mbili, Kishapu na Shinyanga. Na kwa mkoa wa Mwanza kampeni hii itatekelezwa katika wilaya za Nyamagana, Ilemela, Misungwi na Magu. Ukiangalia takwimu za mwaka 2015-16 za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, Kigoma ni miongoni mwa mikoa mitano yenye kiwango kikubwa cha ukatili, ambapo kwa mujibu wa takwimu za serikali ni 61%. Lakini mkoa wa Mara na mkoa wa Shinyanga unaongoza kitaifa ukiwa na 78%, Mwanza 63%. Na hii ina mahusiano makubwa sana na kiwango cha lishe duni, utapiamlo, utoro, ufaulu na maendeleo yao ya ujenzi wa nyumba bora na kusomesha watoto. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, kupitia kampeni hii tunayoizindua leo na kuendelea nayo katika mikoa hii, kila mtu, wanaume, wanawake, watoto, mamlaka mbalimbali, jeshi la polisi, serikali za mitaa, wenzetu wa ustawi wa jamii, ni wakati sasa wa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja. Wazazi, elimu ni uwekezaji. Hatufuatilii mienendo ya watoto wetu, hatufuatilii utoro, hatufuatilii kinachoendelea. Watoto wanatembea wakati wa shule, wanajiuza, wanafanya vitendo hivi. Tufike mahala tufunguke, tufichue ukatili, tuweze tusipishane na maendeleo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.